Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa ziara yetu leo ya kukagua mradi huu mzuri wa Samia Housing Scheme uliopo Kawe unaojengwa na National Housing. Niwapongeze viongozi wa National Housing kupitia ndugu Hamad na ndugu Mwangano na dada Grace Engineer na watendaji wote ambao wameshiriki katika kusimamia na kujenga mradi huu. Kama nilivyosema, makazi bora ni msingi wa maendeleo wa taifa lolote duniani. Ukiwa na makazi bora utakuwa na muda mzuri wa kufikiri na hatimaye kutenda na kuchapa kazi katika maisha yako binafsi na taasisi za serikali. Utakuwa unafanya kazi kwa ufanisi. Lakini pia ni pia eneo zuri la kiusalama. Usalama wa raia na mali zao panapokuwa na makazi bora, hata vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaratibu shughuli zile za kiusalama kwa ufanisi zaidi kuliko kuwa na makazi yale holela holela. Kwa hiyo tunaomba serikali iendelee kuiongezea nguvu shirika letu la nyumba la National Housing, shirika la taifa ambalo liliasisiwa na baba wa taifa, liendelee kupata fedha nyingi na kujenga majengo mengi ili mkoa wa Dar es Salaam uonekane ni mkoa wa kibiashara, uendane sambamba. Tunapiga kelele kuhusu barabara za mitaani, lakini majengo, majumba ya watu yamekaa shagarabagara. Kwa hiyo tunataka makazi bora kwa Dar es Salaam ili tufikie malengo yetu ambayo tunahitaji watalii wengi waje, kama mama yetu ametangaza ile filamu ya Royal Tour, watu wengi wamekuja sana. Hivi karibuni kuna ndugu zangu walikuja, walikuwa wanatafuta apartment hapa Dar es Salaam, huku kote Masaki, wakasema zimejaa, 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 yani zimejaa. Yani ile filamu ya Mama Samia imeleta wageni wengi. Wageni wengi sasa wametengeneza uchumi wa watu, kwa sababu wageni wakisha kuja, wale wageni watakula, watatumia usafiri wa nani, labda taxi, vyovyote, usafiri wa aina yoyote. Kwa hiyo vijana wetu watapata ajira, watakunywa vinywaji, watakula chakula, mama ntilie watapata, walima mboga mboga naye watapata, lakini na wajenzi hao kina National Housing na watu binafsi pia watapata kipato kupitia nini? Ujenzi wa nyumba bora. Kwa hiyo hapa shukrani na pongezi ziende kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan.